Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tutahama kidogo kutoka katika upande wa maswali na majibu yake. Leo tutaangalia miongoni mwa mambo ambayo anayatamani mu'min na hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Kabla ya Ramadhani, kila mu'min, kila Muislamu ilikuwa tamanio lake ni kufikia mwezi wa Ramadhani, na ndiyo mara nyingi tulikuwa tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi wa Ramadhani. Walilahi alhamdu, na mwezi wa Ramadhani tumekwisha ukuta, tumemaliza kumi la kwanza, kumi la pili. Lakini pia kuna jambo ambalo kila muumini analitamani, na kama halitamani basi anatakiwa kulitamani. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema dakhala Ramadhan faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Ramadhani uliingia, kipindi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umeingia mwezi wa Ramadhani. Baada ya kuingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia maswahaba, akasema inna hadha shahra qad hadarakum, hakika huu mwezi umekwisha kufikieni. Hakika huu mwezi, kwa maana mwezi wa Ramadhani umekwisha kufikieni. Wa fihi lailatun, na ndani ya mwezi huu kuna usiku, khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Man hurrimaha faqad hurrima alkhairu kullu, na atakayenyimwa usiku huo wa Lailatul Qadr, kwa hakika amenyimwa kheri zote. Wala yuhramu khairuha illa mahrumun, na hakuna anayenyimwa kheri zake za usiku huo isipokuwa ni yule ambaye aliyenyimwa kikamilifu, kwa maana ni yule ambaye amenyimwa kuupata usiku wa Lailatul Qadr. Katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka kila mmoja awe na hamasa, awe na pupa, awe na kule kutamani kwamba yeye matamanio yake makubwa aupate usiku huo wa Lailatul Qadr. Na ndio maana Mtume akawaambia maswahaba, lakini akituambia na sisi kwamba hakika mwezi wenu wa Ramadhani umekufikieni. Mwezi huo ndani yake kuna usiku, usiku ambao ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Na usiku huo ndio ule ambao anauzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni nini kitakachokujulisha nini huo usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaufahamisha huo usiku, usiku ambao ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka kila mmoja ajitahidi kuutafuta usiku huo, na ndio maana akasema man hurimiha, atakayenyimwa usiku huo asiupate, kwa hakika amenyimwa heri zote. Atakayekosa usiku huo, kwa hakika amekosa heri zote. Kwa nini Mtume akasema yule asiyeupata usiku huo amezikosa kheri zote? Kwa nini amesema hivi? Amesema hivi kwa sababu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amesema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Yani kwa maana ibada itakayofanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, iwe ni qiraatul Qur'ani, iwe tadhkir, iwe as-salatu, tasbihi, tahmidi, iwe vyovyote vile itakavyofanywa, ukasome Qur'ani, ukaswali, ukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, chochote utakachofanya ndani ya usiku huo ni bora zaidi kuliko kile kinachofanywa ndani ya miezi 1000. Miezi 1000 ni takriban miaka 82, 82, 83 takriban. Miezi 1000 ni miaka 82, 83 takriban. Kwa hiyo wewe ambaye unaisimama usiku wa Lailatul Qadr na ukaupata usiku huo ukafanya cha kufanya ndani yake, basi ni bora zaidi kuliko yule mtu ambaye amefanya hayo ya kufanya katika ibada miaka 82 au miaka 80 na ngapi? 83. Ambapo ukiangalia haraka haraka miaka 82, 83 hawezi mtu kufanya ibada ikanyooka. 82 yote 83 hawezi kufanya hivyo. Kuna miaka mingine itakuwa sio wa kufanya ibada, kuna miaka mingine atakuwa ni mtu wa kufanya wa kuacha, kufanya kuacha. Kuna miaka ikifika ndio anasema sasa nisimame kwenye ibada, lakini bado hata akisema asimame kwenye ibada hawezi kufanya vile inavyotakiwa. Kuna miaka kadri inavyozidi kwenda, hata mwenyewe umri unapozidi ibada yake inakuwa haina umakini sana. Kwa hiyo utakuta hiyo miaka 82 kwa umri ambao tumepewa sisi wanadamu, hata ukapewa miaka hiyo yote huwezi kufanya ibada hiyo ndani ya miaka yote 82. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka kila mmoja afanye pupa, yani awe na hamasa, awe na tamanio aupate usiku huu wa Lailatul Qadr, kwa sababu akiupata usiku huu ibada yake hiyo itakuwa ni bora zaidi kuliko ibada ambayo itafanywa ndani ya miaka 82 ambayo tumeona haiwezekani mtu kufanya ibada ndani ya miaka 82. Atakayenyimwa, atakayekosa, kwa hakika amekosa kheri zote, kheri zote amezikosa. Walidhalika yakulu sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume anasema atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, husamehewa madhambi yaliyotangulia. Sasa atakayekosa hii fursa, atakayekosa hii nafasi, kwa maana amezikosa kheri zote. Bi Aisha radhiyallahu anha alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ya Rasulullah, ikiwa kama nikaujua kwamba leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, madha aqulu, niseme nini? Nini cha kusema ndani ya usiku huo? Mtume akamwambia cha kusema hapo, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndio maneno ambayo yanatakiwa kukaririwa, kumwomba Mwenyezi Mungu, ukimwambia Allahumma, e Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nakuomba unisamehe. Umeona maneno yalivyokuwa mazuri haya. Allahumma, kwanza unamsifu Allahumma, e Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nakuomba unisamehe. Haya ndio maneno ambayo anatakiwa mtu kuyasema Wakati anaposimama katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini pia tukapewa maelekezo na wanazuoni hata na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku huo tunatakiwa tuutafute katika ayyam alwitri, katika masiku ya witri 21, 23, 25, 27. Haya ndio masiku ya witri, 21, 23, 25, 27. Haya ndio masiku ambayo tunatakiwa kusimama kwa ajili ya kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuweza kudiriki usiku wa Lailatul Qadr na tukawa wenye kusimama ndani yake na kufanya ibada, na atujalie tuwe katika wale ambao wenye kusamehewa madhambi yao yaliyotangulia. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.